Cha kutafuta. Ukishasaliwa tu hivi upya, unapokea uwezo wote ndani mwako. So hatutafuti nguvu za kutoa mapepo, hatutafuti namna ya kunena kwa lugha. Ukishasaliwa una uwezo, ishara zote za Mungu zinafuatana na wewe. Haleluya! So wewe una uwezo wa kutoa pepo. So hii mambo pepo inasumbua kwa plot, unasema nipigia pastor simu akuje. Si mambo ya kupigia pastor, enda kwa jirani, timua pepo. Haleluya! Na nilikufundisha kitu, ukiona umeenda kutoa pepo alafu anaanza kucheka, "Ah, wewe utaniweza wapi? Wajana na usiconcentrate kile. Ukisema kwa jina la Yesu Kristo, mfano nakupa mfano, kwa jina la Yesu Kristo aliyekufa na siku ya tatu akafufuka, yuko hai leo, ninakuamuru muondoke huyu na usirudi tena. Wewe ukiona anasema siendi, siendi, wakati ulisema mara ya kwanza ulikuwa uamini pepo amefanyaje? Ulikuwa uamini pepo amefanyaje? So yeye wakati ulisema mara ya kwanza ulipoamuru, hiyo ndio masaa aliondoka. Haleluya. So hizo sarakazi zingine, oh, wewe wacha, oh, sijui, oh, huyu nimekuja kumwangamiza, naona nyota yake, wacha huo utakuwa umeingia kwa mambo ya uongo. Haleluya. Wacha kuuliza ati unasema nini, mko wangapi? Hizo biashara wachananga nazo. Haleluya. Nimekuamuru katika jina la Yesu Kristo, katika kufa kwake na katika ufufuo wake, mtoke huyu katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Alafu unasema ametoka, na mwendelee na shughuli zenu. Haleluya. Lakini ukianza hizi, maana pepo anapoona umemtoa, alafu unaendelea kumuoji, utashinda hapo masaa bwana, utapoteza muda mwingi mpaka ibada inasimama, watu wanaanza kuona mtu anafanya fanya hivi, anafanya toka toka, kwa viti kwa mameza mpaka saa ngapi? Haleluya. Na huyu mtu kama ametolewa pepo, achaamini Mungu. Haleluya. Hana imani kwa Yesu. Haleluya. Wana wa Mungu wana mapepo? Wewe ni hekalu la nani? Mungu anakaa na shetani ndani yako? Yesu anakaa pekee? Sasa mwamini anatolewa kwa pepo? Mwamini anatolewa ujinga. Haleluya. Ignorant. Ujinga si pepo. So kama una pepo ni nini?
Ni ujinga.
Na ujinga unatolewa kwa kukemewa, kwa kufundisha. Haleluya. Hiyo imekaa sawa. So mapepo haipatikanangi kanisani. Ndio hapa hakuna siku mtaona tunatoanga mapepo. Kama mtu umekuja hapa tukutoe pepo, wewe hauko umeamini. So tutakutoa pepo mara moja na tukufundishe Injili. Na kama utakataa kufundishwa Injili, pepo atarudi. Tuko pamoja? Hii vitu vya kutoa mtu pepo hajawahi okoka, unamtoa pepo alafu anasema rudia nyuma yangu. Sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, sijui nini, futa majina yangu. Hiyo huwa imtishi shetani. Atamaliza kukiri, baada ya kukiri akikanyaka pale mlangoni, shetani amerudi kukaa. Haleluya. Kwa sababu wokovu hatupati kwa kukiri kwa vinywa. Wokovu tunapata kwa kuamini pamoja na kukiri. Haleluya. So si kwa maombi hatupati kwa kuombewa ama kuongozwa, yaani wokovu. Wokovu ni imani, alafu unakiri kile ambacho umeamini. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko sawa eh?
Yes.
Haya. So hatuombi kunena, hatuombi Mungu atupe kunena kwa lugha. Tunafundishwa mpaka tunanena kwa lugha. Haleluya. So unapokea mamlaka ya kutiisha vitu vyote. Mwamini alipoamini alipokea mamlaka ya kutiisha vitu vyote. Naungana na ndugu Manzi tulipokuwa tunasema wakati tuna mamlaka ya kusimamisha mvua inyeshe ama isinyeshe. Haleluya. Hata Joshua alisimamisha jua. Ilikuwa jua. Yeah. Sasa unaweza kubaliana na mimi kama tuna mamlaka ya kutiisha vitu vyote, hicho ndio Musa alitabiri. Genesis chapter 1, nafikiri ni from verse 26 kuendelea. Mahali anazungumza atatawala. Maana sisi tunatawala. Sisi ndio tunaweza fanya hii dunia ikae sawa ama isikae sawa. Kitu ambacho kinasababisha mambo inaharibika sana ni kwa sababu wana wa Mungu wameungana na wanadamu wa kawaida.
Wanasema njaa ni kali, mambo imeharibika, tumeungana. So sisi hatufai kunena kulingana na vile environment inasema. Sisi tunafaa tunene tofauti kama neno linavyosema. Tuko pamoja? So sisi ndio tunaharibu sana maneno kwa sababu tunawaunga mkono wanadamu wa kawaida. Hatufai kufanya hivyo. So tuna mamlaka yote ya kutisha vitu vyote. So unakuwa na mamlaka juu ya sheria na mafundisho yake. Haleluya. Wewe una mamlaka. Sheria, wewe si mwana wa sheria. Haleluya. Sheria yako ni katika nani? Kristo. Haleluya. Matendo ya Mitume 2:4. Matendo ya Mitume 4:2, 2:4. Oh, tunaenda kunena kwa lugha leo. Oh, ho, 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 ho. Naweza somewa? 2:4.
Matendo ya Mitume
Ehe.
sura ya 2 mstari wa 4.
Ehe.
Anasema hivi mstari wa 4.
Ehe.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Wote wakajazwa Roho Anaposema wote nafikiri hapa mahali kumefundishwa vibaya pia.
Mtakatifu.
Kujazwa Roho Mtakatifu haina maana walikuwa hawana roho sasa ndio wanapokea. Haleluya. Kujazwa Roho Mtakatifu ina maana kwamba walipokea uwezo wa kufanyia kazi walichokuwa wamekipokea. Haleluya. Walipokea huo uwezo. So walikuwa na uwezo kabla hawajapokea ujazo wa Roho, walikuwa waoga, hawangehubiri Injili, hawakuwa na ujasiri hata kutoa pepo. Nakwambia ilikuwa ni kibarua. Lakini manake walipokea uwezo. Uwezo huo, maana kujazwa Roho, Roho hakutoka nje, ni ndani yao. Haleluya. Walipokea, maanake ni matumikio ya Roho, ni matumikio ya mambo ya rohoni. Maanake hiyo siku walianza kutumika, kunena kwa lugha, kutafsiri, karama zikaanza kufanya kazi. Haleluya. Ni matumikio ya Roho. Haleluya. So kanisa linafaa lijazwe Roho, litumike katika matumikio ya mambo ya rohoni. Haleluya. Tunaomba ndugu anasimama hapa anasema niko na neno la ufunuo, niko na neno la hekima, niko na neno la maarifa, nina neno la unabii. Haleluya. Haleluya. Nina fundisho. Hey, unasema nina fundisho. Hii si swala mpaka pastor angalie Matthew amefikia mahali ndiye afundishe. No, tuna wewe mwenyewe unajitathmini kwamba nimeelimika vya kutosha, nasikia ndani yangu nina fundisho, naweza nikafundisha wana wa Mungu. Haleluya. Maana kanisani unapoenda nakwambia unafaa make sure siku zote ukienda kanisani, siku zote make sure unawajenga waamini wenzako. Haleluya. Sisi wale unaingia kanisani, wewe unaketi tu pale, injili inahubiriwa, wanacheza, mnaimba, mnaimba, mnacheza, mnaruka, mnamaliza, injili inahubiriwa, alafu ibada ikiisha tu pap, wakati inaisha tu pap, Biblia ulifunga kitambo, wewe ni wa kwanza, umeshaponyoka umeenda. My friend, ulikuja kufanya nini? Haleluya. Kuwa na tamanio, nikitoka kwa nyumba, lengo langu naenda kulijenga kanisa na mimi nijengwe kupitia waamini wenzangu. Haleluya. Haleluya. So usitokange kwa nyumba hapo unakuja unamaliza ibada, Bwana hujachenga mtu yeyote. Unaweza kosa kuwachenga tukiwa tumekusanyika, lakini ibada ikaisha ukamfuata ndugu na ukamfundisha jambo moja na akachengwa. Haleluya. Pia so hapa amesema wote wakajazwa. So hii ni wakati wa Pentecost, wakati kanisa mitume walikuwa wamekusanyika. Tuko pamoja? So wakati walikusanyika walikuwa watu wangapi? Almost 120. Na unajua wakikusanyika watu 120, ndani yao kulikuwemo na mama wa nani? Kulikuwemo na mama wa nani? So hata mama wa Yesu alitamania hata yeye apokee ujazo wa Roho. Tuko pamoja? So watu ambao wanaomba Maria, nawaambieni hata Maria alijitiisha kwa Yesu. Kama angekosa kuamini kwamba Yesu katika kufa na kufufuka ni kwa ajili yake aliyekuwa mwenye dhambi, yeye kapotea hivyo. Hangeokolewa kwa sababu yeye alikuwa mama wa Yesu. No. Ilimhitaji yeye pia aamini katika kufa na kufufuka kwa Yesu, apokee uzima wa milele. So hata mama wa Yesu alipokea maisha ya Yesu ndani Yake. So kwa watu ambao walikuwa wanajazwa Roho, watu 120, wale mitume ama wale wanafunzi waliokuwa Yerusalemu kule, hata mama wa Yesu alikuwa wapi? Ndani yake. So wewe unayemuomba Maria, I'm sorry. Hallelujah. I'm sorry, you are late, you are late. Uko late. So amesema wote wakajazwa. Na pia Matendo ya Mitume 10, hiyo sijui itaipata wapi, ningekusomea pia Matendo ya Mitume 10 wakati Petro ameenda kwa Kornelio. Nataka kusoma Matendo ya Mitume 10 hapo 44, 44 nitasoma Acts chapter 10 verse 14, 44. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno. Haleluya. So Petro alipoenda kwa Kornelio, alipoanza kufundisha kuhusu mauti ya Kristo na ufufuo wake, watu walipolipokea neno, Roho Mtakatifu akawashukia. Haleluya. Kuwashukia maanake ni kuwakalia. Haleluya. Walikuwa wajaokoka, so walipokea Injili. Anasema kwa maana ona, nataka kusikia hii kipindi kizuri, nataka kuone hapa inafurahisha. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno, na wale waliotairiwa walioamini, waliotairiwa walioamini, maanake ni Waisraeli. Waisraeli ndio walikuwa wanatairiwa. So kulikuwemo Waisraeli waliokuwa wameamini, wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwakiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Maanake kwa nini? So Kornelio alikuwa mtaifa. Kornelio alikuwa mtaifa. Ukisoma hiyo story from verse 1 huko katikati, Petro alipofika kule anasema kwamba yeye amegundua kwamba Mungu hana nini? Hana upendeleo. Haleluya. Hana upendeleo. Hana upendeleo. So Waisraeli waliokuwa wameamini wamekuja na Petro walishuhudia mataifa, watu ambao si Waisraeli wakiwa wanapokea kipawa cha nani? Cha Roho Mtakatifu. So 46 inasema kwa maana walisikia wakisema kwa lugha. So walijuaje kwamba hao watu wamepokea kipawa cha Roho Mtakatifu? Waliwasikia wakinena kwa lugha. Kunena kwa lugha ndio kunena kwa Roho. So kwa maana waliwasikia wakinena kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. So kunena kwa lugha ni kumwadhimisha nani? Mungu. Nataka kuangalia vile Biblia inatafsiriwa jamii. Ungekuwa unasoma Biblia yako unaweza elewa na tafsirije hiyo Biblia. Tunajifunza kutoka kwa watu. Jifunze. Wewe jua kutafsiri Biblia kama hujafundishwa. Haleluya. Lazima wakati wote unapofundishwa na mwalimu, nataka nikuelimishe. Make sure unafungua Biblia. Anaposoma uone ni anatafsirije yale maneno. For example, nimesema hivi. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno. So ni wote waliosikia, maanake waliolisikia ina maana walisikia wakaamini. Haleluya. So unajua unaweza sikia na usiamini. So hao walisikia wakafanya nini? Wakaamini. Namba 45. Na wale waliotairiwa ni akina nani? Waisraeli, Wayahudi. Wayahudi walioamini. So Wayahudi ambao walikuwa wameamini katika kufa na kufufuka kwa Kristo wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwakiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. So walijuaje mataifa wamemwakiwa kipawa cha Roho Mtakatifu? Namba 46. Walijuaje? Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu. Ukiendelea. So walijuaje watu wamemwakiwa kipawa cha Roho Mtakatifu? Kwa sababu waliwasikia wakinena kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. So anamaanisha kunena kwa lugha ndio kumwadhimisha nani? Mungu. So tunaponena kwa lugha tunamwadhimisha nani? Mungu. Nafikiri hii imekaa settled, iko sawa hii. So tumeona kwa Kornelio. So Matendo ya Mitume 19:6. Na unajua nikishika hivi vitu huwa tunaenda maandiko mengi ili tuelewe zaidi. Acts 19:6 inasemaje ndugu?
Anasema hivi.
So unaelewa wote wanaolipokea neno, wanaoamini wanapokea Roho, kipawa cha Roho, alafu wananena kwa lugha. So kunena kwa lugha hata si jambo unafaa ungojeange tu miaka, sema tu ni kutofundishwa. Unakaa mpaka mwaka wa kwanza, wa pili, hujawahi nenanga. Bwana, kunena kwa lugha ni furaha. Ni furaha. Unasikianga tu kama yani furaha sana. Ndio kunena kwa lugha sahihi. Kama kuna mambo hayaendi unataka yaende, tumia kunena kwa lugha mtawili. Yatafanyika vile unavyotaka. Haleluya.
Haleluya.
Inasemaje? Inasemaje hapo?
Mstari wa 6 anasema, na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
Wakaanza kunena kwa lugha na so wakaanza kunena kwa lugha na so walinena kwa lugha na wakatafsiri kile walichokisema. Yaani hujawahi nena kwa lugha, lakini hiyo siku unanena kwa lugha mpaka unatoa na tafsiri yake. Haleluya. Unajua watu wengine tulikaa katika hali ya time vitu vya kunena kwa lugha hatuelewi, kwa sababu tuliokoka na hatujawahi fundishwa. Tumeokoka alafu tunafundishwa tu kuvunja madhabahu, sijui takasa maisha yako, takasa watoto wako, tolea watoto wako sadaka, madhabahu, kuna madhabahu imechimbwa huko kwenu inakuandama. Hivi tukisikia mtu anakuambia bwana roka akili yako, utaanza kufikiri vibaya, na ukifikiri vibaya utaanza kutenda vibaya, na yaani utafikiri vibaya alafu utaamini vibaya, na ukiamini vibaya utatenda vibaya, na baada ya kutenda vibaya utaishia kumlaumu Mungu. Haleluya. Wewe huna madhabahu. Haleluya. Huna madhabahu. Huna vitu hivi vitu vya manyota manyota, hizo vitu. Huyu vitu weka kando huko. Wewe ni mwana wa Mungu ndani ya Kristo. Haleluya. So anasema na Paulo alipokuja kuweka mikono, anasema ni kwamba wote walifanya nini? Wakajaa Roho, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Maanake walinena na wakatoa tafsiri ya lugha. Haleluya. So 1 Corinthians chapter 12, ndugu yangu nisomee. Nakufundisha vizuri, tunafundisha vyema, tunafundisha vyema. Tungetamani mambo haya yafikie watu wengi, yafikie watu wengi, na itafanya hivyo.
Mstari wa ngapi?
Soma 4, 7 na 10.
Na mstari wa 4 anasema hivi, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule
Pana tofauti za karama, lakini Roho ni yeye.
yule.
So kama una neno la unabii, una neno la maarifa, una neno la hekima, mambo haya yote ukiwa nayo, jua kwamba Roho ni maana kisima ni kimoja, Roho Mtakatifu ambaye akiwa ndani yako hivi vitu vyote viko ndani yako. Haleluya. Namba 7 inasemaje?
Na mstari wa 7 anasema, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo kwa
wa Roho wa Roho kwa kufaidiana,
So kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa nini?
kwa kufaidiana.
Kwa kufaidiana. Haleluya. So kama unatumika katika upendo, msukumo wako, maanake unafanya hivyo kwa ajili ya kufanya nini? Kufaitiana ama kufaiti mwingine. Tena inasemaje?
Mstari wa 10 anasema, na mwingine
Lakini ukitaka kusoma unaweza ukasoma from verse 1 ukasoma pole pole ukachengwa zaidi. Na mwingine matendo
ya miujiza, na mwingine unabii mmoja.
hiyo moja. Yeye yule akimkawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Yeah.
Ukawa haina maana kwamba unapewa kwa kipawa karama kamoja, no. Roho akiwa ndani yako unazo zote. Haleluya.
Hallelujah.
So ni wewe ujue, by the way, sikia, Roho hawezi kukusukuma wewe unaenda kwa lugha. Ni wewe unahitaji kunena. Haleluya. Hakuna siku wewe wale ambao wachaanza kunena kwa lugha, Roho hata kufanya mdomo hivi. Ni wewe unahitaji kuchukua hatua. Haleluya. Wewe ukichukua hatua, yeye atakuisha wewe, atakuisha na utaona ni kitu chepesi mno. Haleluya. So usingojee kwa sababu unangojea Roho atakufundisha. Nakufundisha leo. So anasema lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. So kila mtu ndio gift zinaitwa charisma kwa anaposema namba 4 nafasi pana tofauti za karama. Karama Ndio kwa Kisungu ni gift, eh? Na neno la Kigiriki sema uwezo wa, manake unakuwa na uwezo wa. So kila mtu ana uwezo wa kutumika katika mambo ya rohoni. Haleluya. So amesema ufunuo wa roho. So pale amaanishi juu ya ndoto. Anaposema kila mtu ana upewa ufunuo wa roho, hana maana ya ndoto wala maono. Tuko pamoja? Ufunuo wa roho pale, ama tusomewe pale, alisema
Anasema lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho.
Anaposema kila mmoja upewa ufunuo wa roho, hana maana ya ndoto wala maono. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Ufunuo wa roho hamaanishi hizo. Kila mmoja amepewa roho ndani yake. Haleluya. Maana hizi vitu yake. So tofauti za karama ziko ndani ya roho mmoja tu, roho ya Kristo. Kwa sababu hiyo karama zote ama vipawa vyote vinakaa ndani ya mwamini, maana zinakaa ndani yake. Haleluya. Maana Roho Mtakatifu si yako ndani yake. So sio sawa kusema hauna karama wala vipawa vya roho vya rohoni. Si sawa kusema hauna. Mwamini hafai kusema hana karama ama hivyo vipawa vya rohoni. Unajua vipawa vya rohoni nazungumzia hizo karama. Haleluya. Tafadhali. Hiyo kuna karama, kuna vitu kama si hiyo nitaiwekaje? Kuna karama zingine hizo mnaitanga talanta huo. Unajua kutaja uimbaji? Maana kuimba unafaa uimbe kulingana na kile unajua kutokana na ufunuo wa nani. Sasa tunaimba neno la Mungu. So mtu yote anaweza imba. Haleluya. Mtu yote tu anaweza imba, bora tu anajua nini maana ya ufufuo wa Kristo. Haleluya. Kuna vipawa mnaitanga vipawa na mnaitanga talanta. Unasikia kuna so mmoja wetu akatutrain tukaanza kuact Biblia, nanipata? Yaani ana hiyo talanta ya kuact. Nanipata? So kuna watu wanapenda kuact. Hiyo iwe itoki kwa Mungu. Hata uimbaji si Mungu anakupa uimbaji. Uimbaji unaweza kukaa na uimbaji na ukaimba tu. Haleluya. So hivi vitu vinategemea mazingira, vinategemea mahali unaishi, mazingira. So unakuta kwamba kama wewe ni mwingizaji, Mungu hajakupa uingizaji, lakini unaweza ukapata uingizaji kwa sababu ya mahali una environment. So kama ni mwingizaji, unaweza ukatumia uingizaji kwa ajili ya kulijenga kanisa. Haleluya. Kuna ndugu alikuwa kwa Kangemi kwenye nilikuwa kanisa, alikuwa anafanya uingizaji, lakini anafanya uingizaji, anafanya kabisa Biblia mpaka watu tunafurahia. Analijenga kanisa. Haleluya. Haleluya. Yeah. Unajua mnaweza mka-act kuhusu kwa habari ya uzima kikakaa sawa. Haleluya. Ni kama niliona kipindi kingine cha so kwanza wasichana wanakuangalia, kuna taa zinasimwangwa, sijui kisimwa umempenda ama hujampenda, vitu kama hizo. Wewe unaangalia huyu ndugu mimi simtaki. So kuna kuwaje? Sasa wakiona ni kama wasichana hawamtaki, unajua wakati mwingine inakuwa aibu bana. Ni wengi watu wamejaa kwa hicho kipindi, wamekuja ni live live, vitu vinafanyika live. Sasa wanakuambia jaribu kuingia ili uwafutie hawa watu. Kuna wakati mmoja Masai alikuja anataka bibi. Sasa Masai akaambiwa aigize. Masai akasema atacheza. Sasa Masai akaanza kucheza, akaanza kucheza, akaanza kucheza, akiruka. Watu wote hata wasichana wakaanza kucheza, wakasonga karibu na Masai. Sasa wakifanya hivyo wanasema basi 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 basi, imetoshea pale. So wanasema ni nani ambaye anaona kwamba anaweza akamchukua Masai kama mume wake? So mwingine anaangalia kwa sababu ya uigizaji, unamfuta, anasema mimi napenda hiyo. Mwingine anakuwa ni mtangazaji. So wanakuambia, anasema mimi ni mtangazaji, anakuja bibi. So mtangazaji naye anaambiwa, so jaribu kutangaza.
Sasa kama ni mtangazaji wa football, anaanza, mimi siwezi kutangaza hiyo wazi. Ai, kama huyu anaweza kuwa mume wangu itakuwa sawa kabisa. So unaweza ukawa na kitu ambacho ama hiyo talanta, lakini unafaa uitumie kwa ajili ya kufaidi mwili wa Kristo. Haleluya. Maana talanta watu wana talanta nyingi, lakini wanatumika kwa ajili ya kufurahisha ulimwengu, ambayo si sawa. Haleluya. Tumia kanisani kwa ajili ya kulifaidi kanisa la Kristo. So hizi karama ama vipawa vyote vinakaa ndani ya mwamini, vinakaa ndani ya mwamini, ndani ya mwamini. So kuomba kwa Roho unachukua andika hivi, andika kuomba kwa Roho, kuomba kwa Roho unachukua mahitaji ya kanisa. Kuomba kwa Roho unachukua mahitaji ya kanisa, alafu unayapatia maneno ya lugha, alafu unaomba kwa Baba. Kuomba kwa Roho unachukua mahitaji ya kanisa, alafu unayapatia maneno ya lugha, alafu unaomba kwa Baba. So unaweza mahitaji, unaelewa maybe kuna hitaji, kuna mikutano tunahitaji tufikie, kuna mahitaji kwenye huduma, mambo kama hayo. So unaweza ukatacha yale mahitaji kwamba tunaelewa wewe kama kuna mahitaji kanisani unaelewa. So unaweza ukayatacha kama unaweza, tunahitaji kitu fulani, tunataka hivi, tunataka panuka ABCD. So ukiomba kwa Baba. So mtu anayesema kwa lugha anasema siri katika roho. Hiyo unaweza andika. Mtu anayesema kwa lugha anasema siri katika roho. Mtu anayeomba kwa lugha unaomba, unasema siri katika roho. Naendelea. So jambo lingine, unapoomba katika Kiswahili una limit, una limit. Unapoomba katika Kiswahili ama katika lugha ya mama yako ama katika lugha ya Kiingereza una limit. Kwa sababu gani? Unaomba katika ufahamu roho. Na unapoomba katika Kiswahili ama lugha ambayo ni ya mama, Kisungu na hizo kadhalika, una limit kwa sababu unaomba. Narudia, ama lugha ya mama ama Kiingereza una limit kwa sababu unaomba katika ufahamu wako. Na wewe endelea, na wewe mambo mengi katika ulimwengu wa roho. Na wewe hujui mambo mengi katika ulimwengu wa roho. Na wewe hujui mambo mengi katika ulimwengu wa roho. So ukiomba kwenye lugha.